Tuachane na suala la kuchelewa kutoka kazini leo. Tuachane. Kuna jambo muhimu sana nataka kukuambia mwanamke wangu. Mke wangu, nimekutana na rafiki yako leo, yule kahaba ambaye nilimtumia picha. Nilimtumia picha akasambaza mtandaoni.
Umeona ulivyo una adabu wewe? Yaani tangu lini wewe wanawake zako wakawa rafiki zangu mimi? Baba Nasra.
Sina adabu. Inawezekana kweli eti mke wangu mimi sina adabu. Sina adabu kabisa. Unajua kwa nini nimewapeleka watoto kwa bibi yao? Kwa sababu nataka tuzungumze. Nataka tuzungumze. Nataka tuelewane mke wangu. Tuwe free. Tuwe free. Humu ndani. Today. Oh, yani. Tuko free mke wangu. Hata kipiga kelele apige. Hata akiongea kwa utaratibu aongee. Lengo ni hili, kuelewana mimi na wewe. Salma, Salma, unajua sikujua kama unanichukia kiasi hichi. Sikuwahi kujua kabisa unanichukia. Sijui hata nimekukosea nini. Unanichukia zaidi ya umaskini uliokuwa nao. Nimekukosea nini? You know what? I know everything now. Everything. Kila kitu najua. Kuku kaniambia kila kitu. Kila kitu Kuku kaniambia.
Ili uendelee kuishi ndani na mimi na wewe tuwe sawa. Kuna kitu nataka ufanye. Nataka uendelee kulala na wanawake. Dada. Nyamaza mpumbavu wewe. Unashtuka nini sasa wewe? Nataka umteke kimapenzi, umkoleze kimapenzi. Wewe ni mwanamke bwana, unaelewa mimi namaanisha nini?